Willy Dennis, hujambo? Habari za sasa? Tueleze kule wanasema vipi kuhusiana na ugatuzi. Je, kuna matunda yoyote ambayo wameona kutokana na ugatuzi?
Naam, asante sana mwenzangu Chichi Josephine. Bila shaka gatuzi 032 kaunti ya Nakuru, eneo la Naivasha hili bila shaka linalo tu semi tofauti kutoka kwa wakazi hawa, na bila kupoteza muda ningependa kuweza kuzungumza nao wakatueleze miaka 13 baadaye mtoto aliyezaliwa wakati huo kama ikiwa ameweza kunawiri na ni yapi ambayo tunaweza jivunia. Sijui tuanze na ndugu, songea hapa karibu, nieleze jina lako na ikiwa ugatuzi uko namna gani katika eneo hili.
Asante, mimi ninaitwa Absalom na ni mkaaji wa Naivasha. Hakika naweza sema kwamba ugatuzi ilikuwa ni wazo nzuri, na wakati ilianza tulikuwa tunaona matunda mazuri, lakini wakati tumeendelea na ugatuzi tunaanza kuona kwamba kuna mahala ambapo sasa hakufanyiki vizuri, kwa sababu tunaona kwamba mambo ya corruption imeenda juu sana katika gatuzi zetu. Fedha ambazo zinakuja kwa gatuzi hazitumiki vile ambavyo zinapaswa kufanya. Kwa mfano tunaweza angalia infrastructure ambazo kama ni mambo ya drainage ambayo ni kazi ya magavana, mambo kama ya takataka katika miji zetu, hiyo ni kazi ya county, lakini tunaona kwamba hakika hatujaona matunda vizuri, kwa sababu hata penye tumesimama hapa, ukipindua kamera namna hivyo uangalie kule upande kwingine, utaona kuna takataka mingi sana. Na hiyo ni mambo ambayo ni county inafaa kufanya. Tukiangalia katika mambo ya sekta ya health kwa mfano, kumekuwa na changamoto kila wakati, kila mara tunaona kwamba kuna tunakuwa na shida pale. Ukienda pale hospitalini utapata kwamba kuna shida kubwa sana. Saa hii hospitali kama Nakuru PGH utaenda upate iko overcrowded. Ukiingia hapa hata Naivasha hapa tu kwenyewe utapata kuna overcrowded, na zile ripoti tunapata kutoka kwa hospitali kwamba wagonjwa hawapati chakula.
Labda nikuulize baadhi ya viti hivi, tutumie lugha ya Kiingereza tuseme ni political seats. Gavana anapoondoka, wale ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja na yeye wanaondoka, na ni watu wenye tajriba. Alafu endapo gavana mwingine atakuja, huenda atakuja na baadhi ya viongozi ambao hawana tajriba bora kama wale waliowatangulia, na hili pakubwa limeathiri jinsi ambavyo umesema. Sijui ni wakati tajriba ya hali ya juu iweze kudumishwa kwa yule ambaye alikuwepo, ama itafanywa namna gani hapo ili tuweze kudumisha mwingine hapo
Nafikiri lile jambo ambalo ni changamoto sana ni kwa sababu ya wakati tunasema transition. You see, under normal circumstances we expect kwamba when a new governor comes in place, let the previous the previous people that were in office kwanza wakaekae kwa ofisi kwanza, unaona, ili tukuwe na continuity. But as it is, what you realize ni kwamba when a new governor comes in, regardless of how the other governor was performing, kwanza anatoa watu wote, unaona eh.
na watu wake. Wacha tusikie kwa mwingine hapa kabla hatujarudisha jijini Nairobi. Ndugu, nieleze jina lako kabla hatujarudisha jijini Nairobi na utueleze maoni yako.
Kwa majina ni Stanley Kahoro, mkazi wa Naivasha. Shida yangu kubwa kwa hii ugatuzi ni kwamba miundo misingi zimewekwa, lakini ile kudumisha imekuwa shida, kwa sababu ukiangalia lights waliweka, lakini hawakuji kuangalia kazi zinawaka, zilizima miezi kadhaa. Haya, dawa ukienda kule kwa district unaambiwa hakuna, unaambiwa uende ununue nje, na ni kitu ambayo inafaa ikuwe imewekwa pale ili wakazi wapate kufaidika.
Kwa hivyo ugatuzi uko sawa, mtoto anakuwa ama kidogo
Mtoto aliachiliwa, mtoto aendelee vizuri.
mtoto aendelee vizuri. Asante sana kwa maoni yako Chichi. Bila shaka ni baadhi tu ya maoni kutoka wakazi wa eneo hili la Naivasha. Muda ungeturuhusu tungeweza kuzungumza na wakazi zaidi, lakini kwa sasa na kurejeshea usukani ili muweze kuchanganua swala hili ambalo linachipuka hapa, ikiwa ni wakati sasa gavana akiondoka, wale wenye tajriba ya hali ya juu waweze kuendeleza haiba na utendakazi ule ambao uliokuwepo, kwa sababu imebainika kwamba baadhi ya viongozi hawa wanapoondolewa, wengine wenye tajriba kidogo chini wanaweza kupata zile nafasi, na imeathiri ukuaji wa baadhi ya gatuzi hapa nchini. Nayo tu kwa sasa, usukani kwako mwenzangu Chichi Josephine.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba huyo ni Willy Dennis, mwandishi wetu kutoka eneo la Naivasha.